Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki, na kama YouTube profile yangu inavyosema, Ijue Biblia na Getrude Isaac. Lengo la YouTube channel yangu ni kukupa hamasa wewe mpenzi mtazamaji ya kusoma neno la Mungu, lakini pia ya kuboresha mahusiano yako na Mungu kupitia kusoma neno lake. Na leo nimekuandalia njia tano ambazo zitakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kulijua, kulielewa na kutembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Na njia kuu ya kwanza ambayo itakusaidia wewe mpenzi mtazamaji kulijua, kulielewa na kutembea sawasawa na neno la Mungu ni njia ya kulisikia neno la Mungu. Tukisoma kwenye neno la Mungu la Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili imani kabisa ianze kujengeka ndani ya moyo wa mtu, lazima kwanza huo kuna kitu umesikia. Hicho kitu ulichokisikia, ukisha kishuhudia au unapoendelea kuelewa kile ulichokisikia, kinakutengenezea imani. Na tukisoma kwenye Isaya 30 mstari wa 21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Kwa hiyo maisha yetu sisi binadamu hapa duniani, Mungu amekusudia kabisa kutuongoza kupitia neno lake. Na ninajua mara nyingi sana wewe mwenyewe bila kujua au bila kuamua, huwa unakutanaga na neno la Mungu hata kama hujakusudia kulisikia, lakini unaweza ukakuta unaingia kwenye gari unasikia neno la Mungu linasema na wewe, au unaweza ukaingia kwenye labda ni sehemu ofisi ukasikia kuna nyimbo labda ina ujumbe wa neno la Mungu unasema na wewe, au unaweza ukakuta mistari mbalimbali ya Biblia imeandikwa sehemu mbalimbali labda kwenye magari au nini, ambayo yote hayo yamekusudiwa kusema na wewe. Lakini Isaya katika Isaya 30:21 inasema masikio yako yatasikia nyuma yako. Kwa hiyo ina maana haya maneno ya Mungu ambayo Mungu anakusababisha uyasikie, ni maneno yake anayokusudia uyasikie ikuongoze kwamba njia ni hii hapa unayotakiwa kuifuata, unapogeuka kwenda kushoto na unapogeuka kwenda kulia. Kwa hiyo kusikia ni hatua moja ya kukusaidia kujenga imani na kulielewa na kulijua na kulifata au kutenda neno la Mungu. Lakini tuangalie sifa ya neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu lina sifa gani? Tukisoma kwenye Waebrania 3:15, tunaambiwa yes, tusome Waebrania 3:15 linasema unaposikia neno la Mungu hapo, anasema hivi Waebrania 3:15, hapo inenapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Kwa hiyo anasema hapo inenapo, yaani wakati wowote ambapo utakapokuwa umesikia neno la Mungu, hapo lilipo neno, aidha ndo umeliona kwenye sijui kwenye nini ya magari, au labda umeingia kwenye chumba, au labda ni kanisani, au labda ni kwenye nyumba ya ibada, au umekutana na neno la Mungu YouTube, au umekutana sijui na neno la Mungu labda kwenye ofisi umeingia. Neno la Mungu la Ibrania 3:15 inasema hapo inenapo leo, hiyo siku ambayo utakuwa umesikia, huo wakati utakaokuwa umesikia, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Kwa hiyo tumeshaona kwenye Isaya 30:21 kwamba Mungu analituma ili neno lake, utalisikia linakuongoza, labda unaenda kushoto, unaenda kulia. Tumeona hapo kwenye Isaya 30:21 kwamba Mungu analituma neno lake ili lituongoze. Lakini kwenye Waebrania 3:15 linatuambia utakapolisikia neno la Mungu usiufanye moyo wako mgumu, kwa sababu neno la Mungu linatumwa au Mungu analikusudia wewe ukutane nalo ili likuongoze. Usifanye moyo wako kuwa mgumu ili kwa sababu utakapofanya moyo wako kuwa mgumu kutokulielewa au kutokulipokea, unamkasirisha Mungu. Lakini sifa lingine ya neno la Mungu tukisoma kwenye Waibrania 2 mstari wa 1 inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Kwa hiyo ina maana hivi kwamba unaposikia neno la Mungu, ikitokea labda ndo kama tulivyotangulia kusema kwenye Waibrania hiyo 3:15, Isaya 30:21 na hii Waibrania 2:1 kwamba ikitokea umesikia neno la Mungu, lakini pia kama tulivyosikia kwenye Warumi 10:17, ikitokea umesikia neno la Mungu unaambiwa usilipuuzie, lisikilize kwa makini. Anasema imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Kwa hiyo sikiliza kwa makini, inakupasa uyasikilize kwa makini hayo uliyoyasikia, ili ile baraka au kile Mungu alichokusudia kusemezana na wewe kupitia lile neno ulilosikia randomly bila hata kupanga, usije ukalikosa, ule ujumbe usije ukaukosa, ule msaada usije ukaukosa, huo uongozi usije ukaukosa. Lakini sifa nyingine ya neno la Mungu tukisoma kwenye Waibrania 4:12, tunaambiwa kwamba neno, anasema Waibrania 4:12, maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno la Mungu liko hai. Anasema tena lina nguvu. Yaani neno la Mungu linapokuja linakuja na nguvu kwako. Anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Kwa hiyo neno la Mungu liko hai, yaani ni neno present. Utaweza ukakuta labda una huzuni, lakini unatembea unakutana na sehemu imeandikwa mstari usiogope au usifadhaike, kwa sababu neno liko hai. Yaani Mungu analituma neno lake kwa sababu neno liko hai na anajua kwamba sasa hivi unalihitaji neno fulani. Lakini anasema tena ni kali, linakata kama upanga unaokata kuwili, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kukuconvict, yani kukuonyesha kwamba hichi unachokifanya sio sawa. Lina nguvu ya kukucorrect, kukurekebisha. Lina nguvu ya kukushauri, lina nguvu ya kukufariji. Ndio kazi ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu la Waebrania 4:12 linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo neno la Mungu linatambua mawazo yako na makusudi ya moyo wako, na ndio maana mara nyingi sana unaweza ukakutana na maandiko, yani kile kitu unacho experience kwenye maisha yako au ule wakati uliokuwepo kwenye maisha yako, unajikuta umeenda kanisani, neno la Mungu linasema nawe kitu hicho hicho, kwa sababu neno la Mungu liko hai, lakini linatambua mawazo na linatambua makusudi ya moyo wako. Lakini pia anasema neno huwa linachoma. Kwa nini linachoma? Mungu analikusudia likuchome ili likuongoze, kama tulivyosoma kwenye Isaya 30:21, linakuchoma ili likuongoze kwenye upande sahihi ambao Mungu anakusudia uende. Lakini sifa nyingine ya neno la Mungu linasema hivi kwenye Yohana 5:22. Yohana 5:22 inatuambia kwamba neno la Mungu anasema samahani, Yohana 5:25 anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Hapa kuna wafu wa aina mbili. Kuna ule ufu wa kwamba umeshakufa kimwili kabisa, umezikwa, lakini ipo siku tunajua kabisa Yesu atakuja, ataita watu na wafu watasikia sauti na watainuka, si ndio? Watakuwa hai, walio ambao walikuwa wanaishi sawa sawa na mapenzi yake watakuwa hai na wataishi milele. Lakini pia kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ukiwa mzima, yani bado hujafa kwenye ulimwengu wa roho, kuna hujafa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukakuta kuna rohoni mwako kuna vitu labda ni dhambi au ni nini vimesababisha maisha yako au Kiroho chako kimekufa, kwamba humwamini Mungu tena, au umesongwa na dhambi au ni nini, yani kuna maisha fulani unaishi ambayo hayampendezi Mungu, wewe unahesabika kama ni mfu kiroho. Lakini neno la Mungu linasema katika Yohana 5:25 kwamba amin amin nawaambia kwamba saa inakuja na sasa ipo ambapo wafu watasikia haya maandiko matakatifu ambayo tumesema neno la Mungu ni uhai kwenye Waebrania 4:12. Wafu watasikia hii sauti ya neno la Mungu, sauti ya mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Na wale wao ambao wamekufa kiroho watakapoisikia hii sauti, wakiisikiliza kama tulivyotangulia kusema, watakuwa hai, kwa sababu neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni uzima, na neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe. Lakini sifa nyingine ya neno la Mungu, kabla hatujaenda kwenye njia ya pili, tutapata hii sifa nyingine kwenye kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3, Timotheo wa pili mlango wa 3, sorry, mstari wa 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo kila andiko utakalokutana nalo ambalo limetoka kwenye Biblia, yani wewe mwenyewe unajua umetoka zako, sijui umeenda barabarani ukakuta kwenye billboard wameandika labda Yohana 3:16, ujue kila andiko unalokutana nalo lina pumzi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho, na Mungu amekusudia wewe ukutane na hilo andiko ili ujue Mungu anataka kusema nini. Anasema na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Kwa hiyo kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki ya Mungu. Kwa hiyo guys, hapa tumeona kwamba base au msingi wa kulijua na kulielewa na kuenenda sawasawa na neno la Mungu kwanza ni kulisikia neno la Mungu, na Mungu mwenyewe atajua namna gani ambavyo wewe unatakiwa usikie neno gani, kwa sababu amesema neno lake lina uhai, ni pumzi ya uhai na linajua makusudi ya moyo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe unaweza ukajikuta umeingia labda kanisani akajua neno fulani leo ni kwa ajili ya fulani na fulani, au kila mtu wote mmeingia, lakini kila mtu kuna sehemu yake katika lile neno litakalokuwa linafundishwa. Au umeingia zako YouTube unatafuta masomo, lakini Mungu anakudirect kwenye somo fulani, kwa sababu anajua ile neno lina pumzi ya uhai kwa ajili ya kile kitu ambacho anakusudia kusema na wewe hiyo siku. Kwa hiyo tuwe tuna bidii ya kutafuta maarifa ya neno la Mungu. Tusichoke kwenda ibadani, tusichoke kusikiza nyimbo za Mungu ambazo zina ujumbe mbalimbali wa Mungu, tusichoke kuangalia videos mbalimbali ambazo zina maarifa ya Mungu, kwa sababu kadri tunavyosikiliza hili neno la Mungu linatusaidia kujenga imani yetu katika Kristo. Lakini njia ya pili ya kulijua, kuelewa na kuenenda katika neno la Mungu ni njia ya kusoma au kuchunguza maandiko. Na katika njia ya kusoma au kuchunguza maandiko tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17:10 inatuambia mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea neno lile kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo tunaona hawa watu wa Beroya au hawa waamini wa Kristo waliokuwepo Beroya, not necessarily hata waamini, lakini hawa jamii ya hawa Wayahudi waliokuwepo Beroya, wanasema hivi, walikuwa waungwana kuliko hata watu waliokuwepo wapi? Thesalonike. Na kwa nini hawa walikuwa waungwana? Ni kwa sababu Paulo na Sila walipoenda Beroya kuwahubiria neno la Mungu, hawa watu ambao ni jamii ya Wayahudi walipokea haya maneno ambayo Paulo na Sila walikuwa wanawaambia kuhusu Injili kwa unyenyekevu wa moyo. Kama tulivyosikia kwamba tunaanza kwanza kwa kusikia, tukishasikia ndo tunajenga imani. Kwa hiyo kwanza walipokea maneno ambayo Paulo na Sila walikuwa wanawaambia ya Injili kwa unyenyekevu wa moyo, lakini baada ya kuyapokea kwa uelekevu wa moyo Waliyachunguza, ndio hicho tunachokisema, waliyachunguza maandiko kila siku. Kwa hiyo walisoma na kuchunguza haya maandiko matakatifu au Biblia kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo watu wa Beroya, hawa jamii ya Wayahudi waliokuwepo Beroya, walikuwa tofauti. Waliposikia waliona sawa, walipokea kwa moyo mmoja Injili, lakini wakawa na wao wanasoma, wao wenyewe wanachunguza kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, waone kwamba hivi vitu ambavyo Paulo na Sila wanavyotufundisha au walivyokuja kutuhubiria, je, ni vitu vya ukweli? Kwa maana hiyo na sisi Wakristo tuna kitu cha kujifunza hapo, lakini pia sio Wakristo peke yao, hata watu ambao Mungu pia amewa introduce kwenye Ukristo, neema ya kumjua Yesu Kristo, kwamba unatakiwa ukishahubiriwa Injili na wewe uanze kusoma, uanze kuchunguza maandiko, uone je, hiki nilichoambiwa kuhusu Kristo, hii Injili niliyohubiriwa, je, ni ya ukweli? Ndivyo ilivyo? Kwa hiyo ukweli wote utaupata kwenye kuyachunguza maandiko. Na hapa kuna baadhi ya vitu muhimu ambavyo unavipata unaposoma neno la Mungu. Tukisoma kwenye Yohana 6:36, Yohana 6:63, sorry. Tukisoma kwenye Yohana 6 mstari wa 63 inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tena maneno hayo niliyoambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu anaanza kusema kwamba huu mwili wako haufai kitu, ila roho yako ndio inayokupa wewe uzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe sasa hivi tuseme ukiwa umekufa huwezi kunyanyuka kwa sababu roho yako haipo. Ukiwa umekufa huwezi kutembea kwa sababu roho yako haipo. Ukiwa umekufa hata macho huwezi kufungua kwa sababu roho yako haipo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo roho yako iliyokuwepo ndani yako ndio inayokupa wewe uzima wa kufungua macho. Roho yako iliyokuwepo ndani yako ndio inakupa uzima wa kunyanyuka na kutembea. Roho yako iliyokuwepo ndani yako ndio inakupa uzima hata wa kujinyoosha. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, haya maneno yake, yani haya maandiko matakatifu ndiyo yanayotia, anasema hii roho ndiyo inayotia uzima, lakini mwili haufai kitu. Na pia anasema maneno haya niliyowaambia, yani haya maandiko matakatifu, ili agano la, ili Biblia au maneno matakatifu niliyowaambia, au hii Biblia maneno matakatifu aliyoyaandika kutuambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo haya maneno tunayosoma ya Mungu kwenye Biblia, maandiko matakatifu ni roho, na kwa sababu ni roho ndiyo inayotupa nini? Uzima, kwa sababu miili yetu haifai kitu. Lakini pia tunajua kwamba kwenye Yohana 1:1, anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Kwa hiyo tunajua kwamba Yesu Kristo ndiye neno, alikuwepo kwa Mungu, si ndio? Na lakini yeye mwenyewe naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Kristo ni neno na yeye mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo tunaona tunaposoma neno la Mungu tunamuelewa Kristo, kwa sababu tunachokisoma yani ndo akili, ndo mapenzi, ndo maarifa, yani ndo siri ya Kristo iko kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunamsoma Kristo mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu ni Kristo. Na pia tukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana 19:13. Ufunuo wa Yohana 19:13 inatuambia, anasema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu tunajua kabisa yeye ndo alitoa damu yake, amevikwa vazi lililochovywa kwenye nini? Kwenye damu, na yeye anaitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, hii Biblia, haya maandiko matakatifu ni Kristo mwenyewe tunayemsoma. Na kwa nini sasa kuna umuhimu gani wa kusoma neno la Mungu baada ya kuona hizo siri? Kuna umuhimu gani wa kusoma neno la Mungu? Umuhimu wa kusoma neno la Mungu tunaupata kwenye Mithali 3:3.
Mithali 3:3 inasema rehema na kweli zisifarakane na wewe, zifunge shingoni mwako. Tunajua kwa sababu kama Kristo ndio neno la Mungu, Yesu mwenyewe huyo Kristo mwenyewe kwenye Ufunuo 14, I mean kwenye Yohana 14:6 anasema mimi ndio njia ya ukweli na uzima. Mimi ndio njia ya ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Na hapa kwenye Mithali 3:3 anasema rehema na kweli zisifarakane na wewe. Kwa hiyo tuseme rehema si ni kama kuhurumia, na kweli, kweli ndo Kristo, kweli ndo neno lake, zisifarakane na wewe. Ina maana neno la Kristo na rehema zisifarakane na wewe, zifungwe shingoni mwako. Neno la Mungu lifungwe shingoni mwako na uziandike juu ya kibao cha moyo wako. Neno la Mungu uliandike kwenye kibao cha moyo wako, kwa sababu mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo unapokuwa na rehema na unaposhika neno la Mungu, jinsi ambavyo neno la Mungu, maandiko matakatifu, utaweka moyoni mwako yasifarakane na wewe, na utayaweka juu ya kibao cha moyo wako, utapata kibali. Mstari wa Mithali 3:4 anasema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu, tunapolielewa, tunapoenenda katika neno la Mungu na kuliweka mioyoni mwetu, tunapata kibali na tunapata akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Lakini sasa tutaangalia tips tu namna gani ambavyo unaweza ukasoma neno la Mungu, njia ambazo zinaweza zikakusaidia usome neno la Mungu. Njia ya kwanza ni kwamba kama tulivyosema kwenye video zilizotangulia kupita kwamba Biblia au maandiko matakatifu, neno la Mungu lina maagano mawili. Lina agano la kale na lina agano jipya. Agano la kale ni mafundisho kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo na kusulubiwa kwake. Agano jipya ni liliandikwa baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kufa kwake na pia kupaa kwake msalabani, ndipo lilipoanza kupaa kwake mbinguni ndipo lilipoanza kuandikwa. Lakini tuliona kwamba Agano Jipya lina injili kuu 4, lakini lina nyaraka. Kwa hiyo katika kutaka kusoma neno la Mungu, unaweza ukaamua labda ukaanza kusoma Agano la Kale, unaweza ukaamua ukaanza kusoma tu injili zile kwanza ambazo ziko kwenye Agano Jipya. Unaweza ukaamua ukasoma nyaraka zote, zina mafundisho mbalimbali. Lakini mimi kutokana na experience yangu ningeweza nikakwambia labda uanze kwenye Agano la Kale kwa sababu utapata mtiririko wa matukio yanavyokuwa mpaka ujio kwa, mpaka linapoandikwa Agano Jipya na hizi nyaraka ambazo nyaraka kwa wasiojua ni barua za Mtume Paulo na mitume wengine wachache kwenda kwenye makanisa mbalimbali kuwasaidia kukua kiroho vizuri. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo kwanza anza kuona, naweza nikaanza kuwa na plan, yani naweza nikaanza kusoma nani gani, either Injili au nyaraka au ni huko Agano la Kale. Lakini pia chagua muda mzuri. Tip ya pili, angalia ni muda gani mzuri ambao wewe unaona ukiuweka huo kila siku utakusaidia kusoma neno la Mungu. Na pia tip ya tatu, usiwe na wasiwasi kwamba yani ukataka kukava kila kitu kwa wakati au kuelewa haraka. Kuwa mvumilivu, kuwa patient, chukua muda tu taratibu taratibu. Unaanza kidogo kidogo, wote tumeanza kidogo kidogo. Unaanza kwanza, labda unaweza ukaamua kwamba leo nasoma tu mlango mmoja, labda naanza mwanzo, nasoma tu mlango mmoja na umaliza ule mlango wote. Kama una mistari 20, basi nitasoma Mwanzo mlango wa kwanza nisome mistari yote 20. Unaweza ukasoma kwa kurudia rudia taratibu, ili mradi tu hakikisha unaelewa, ili mradi unajidedicate kuelewa, kwa sababu ni maandiko yameandikwa kwa vilugha vyetu vya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi kwa kuanza usitafute kuona picha ya ziada, yani extra revelation. Angalia kile kilichoandikwa. Kama alisema alichukua, basi ni alichukua. Kama imeandikwa alilala, basi ni alilala, ili uelewe context, uelewe ile theme au General idea inayoongelewa pale. Baadaye kadri unavyoendelea kukua kiroho ndipo Mungu atakapokuwa anaendelea kukuonyesha maana zingine, maana nyingine deep. Sasa kama labda alilala, kumbe inawezekana labda alizimia au inawezekana nini, huko Mungu atakuwa anaendelea baadaye kukuonyesha mafunuo makubwa. Ndio maana wanasema watu hawawezi wakasoma Biblia wakaimaliza. Kuimaliza kwa kuisoma hivi maandiko unamaliza, lakini kwa mafunuo huwezi kumaliza mafunuo, kwa sababu kila siku Roho Mtakatifu huwa anatupa mafunuo mapya au maana nyingine mpya kadri unavyozidi kuendelea kusoma neno la Mungu. Lakini pia tip ya nne ya kukusaidia kusoma na kulichunguza neno la Mungu ni kwa kuanza na maombi. Kabla hujaanza kusoma neno la Mungu, muombe Roho Mtakatifu. Sio lazima uombe maombi marefu nusu saa nzima. Hapana, unaweza ukaomba hata kwa dakika 3, ukamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa neema labda ya kupata muda wa kusoma neno lako. Naomba nifundishe kile unachokisema, naomba nisaidie akili yangu iwe nyepesi kuelewa ninachokisoma, nifungulie, nifunulie, nionyeshe unachokiongea. Lakini pia unaweza kumwambia Roho Mtakatifu kwamba na kuomba hichi kitu ninachokisoma kikazae matunda. Yaani tena sio matunda ya muda mfupi, yawe matunda ya kudumu. Yaani neno li impact moyo wako. Lakini tunaenda sasa kwenye njia ya tatu ya kulijua, kulielewa na kuenenda sawasawa na neno la Mungu, na hii njia ni inaitwa kutafakari. Kutafakari kwa Kiingereza pia kunaitwa kumeditate. Na meditation, watu wengi wanajua kwamba kumeditate ni yani unakuwa ni kama kufikiria jambo, kulifikiria jambo, kuliwaza kwa kina, kuliwaza kwa makini, ndiko tunasema kumeditate. Kwa hiyo tukishatoka kulisikia neno la Mungu, tukishatoka kulisoma na kuchunguza, au wakati tumelisikia alafu tumelisoma tukawa tunalichunguza, tunatakiwa tulimeditate, yani tuliwaze kwa kina au kulitafakari, kuliwaza kwa kina. Na hii sio sisi tu kwamba ndo tumeamua, lakini ni Mungu mwenyewe anaagiza. Tukisoma kwenye Yoshua wa kwanza 8, Yoshua 1:8 inatuambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo tu meditate. Mungu mwenyewe anasema bali yatafakari. Tu meditate mchana na usiku. Kwa hiyo kumeditate ni kitu kinatakiwa kiwe cha muda, asubuhi, usiku, una meditate tu, unatafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Kwa hiyo kumeditate kuna kusaidia katika kutenda. Unapo meditate ina maana kile kitu kinajirudia rudia ndani yako, kinajirudia ndani yako, kinajirudia akilini mwako, kinajirudia moyoni mwako. Alafu hapo unakuta kinakusaidia kutenda yale yote ambayo yameandikwa kwenye Biblia au kwenye huo mstari. Alafu ndo anasema maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo utakapokuwa una meditate, unalitafakari usiku na mchana kila wakati, unajikuta inakusaidia kulitenda lile neno la Mungu, na unapolitenda neno la Mungu unastawi, unafanikiwa, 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 kwa sababu zile ahadi za Mungu zilizokuwepo kwenye lile neno lake zinadhihirishwa katika maisha yako. Sasa kuna njia ambazo zinaweza zikakusaidia kumeditate neno la Mungu au kuwaza kwa kina neno la Mungu. Njia ya kwanza ni kila unapokutana na neno la Mungu, labda umelisikia neno la Mungu au we mwenyewe umelisoma, ukisoma amini kwamba kile kitu kinasema na wewe kitu. Yaani lile neno linasema na wewe kitu. Hata kama ni la maonyo, lilikuwa linaonya watu wengine, lakini amini kwamba lile neno linakusudiwa pia na wewe kukuonyesha kwamba aha, hao watu walimkosea Mungu kwa design hii. Kwa hiyo mimi sitakiwi kurudia, sitakiwi na mimi kuenenda katika hii njia, kwa sababu hii ni kama tahadhari Mungu ananipa ili nisiingie labda kwenye majaribu au nisiingie kwenye hukumu au vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, njia ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza kwenye kumeditate au kulitafakari kwa kina neno la Mungu ni kuona kwamba kile unachokisoma, ona kwamba kinaongea na wewe. Lakini pia kitu cha pili, unapokuwa una meditate au unapolitafakari neno la Mungu au unapoliwaza kwa kina, ni kwamba Muombe Mungu akupe mafunuo kwamba Mungu, huu mstari unamaanisha kitu gani? Mungu, hichi kitabu kinamaanisha kitu gani? Mungu, mtiririko wa haya matokeo yaliokuwa yanatokea mpaka mwisho wake yalikuwa pamoja na kwamba yeye nimeona umesema hivi na hivi na hivi na matokeo hivi. Mungu, kwa kina ulikuwa unamaanisha kitu gani? Na kwenye maisha yangu kinaweza kikawa kinaendanaje? Lakini pia njia ya tatu ya kukusaidia kumeditate, kitu cha tatu kinachoweza kukusaidia kumeditate au kuwaza kwa kina au kutafakari kwa kina neno la Mungu ni kuchagua mstari husika. Chagua kwamba labda kama umeona au umekuwa unaisikia Isaya 41:10, usiogope kwa kuwa mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Labda nitakutia nguvu, si ndio? Au nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu. Sasa inabidi uanze kutafakari usiku na mchana. Okay, kwa nini Mungu ananiambia nisiogope? Kwa hiyo ina maana kuna hofu. Na wewe kwa sababu kadri unavyotafakari au unavyowaza kwa kina neno la Mungu, linakusaidia kuchunguza huku ndani yako. Kuna vitu viko ndani yako wewe mwenyewe pia hauvielewi vizuri. Lakini unaona, kumbe Mungu anasema nisiogope. Kumbe Mungu hapa ananihakikishia kwamba yeye ni Mungu wangu. Kumbe Mungu ananihakikishia kwamba yuko pamoja na mimi pia. Kwa hiyo kutafakari, chagua mstari mmoja specific ambao unatamani huo unautafakari usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Pia kwa mtu mwingine unaweza ukaandika ule mstari kwenye karatasi ukauchanganua kama tulivyokuwa tunasema unachanganua. Huo mstari uliouchagua unauchanganua kwenye karatasi zaidi na zaidi ili uone kila neno. Unaweza ukachanganua neno moja baada nyingine, neno moja baada nyingine, hata koma, hata full stop, unachanganua moja baada nyingine uone kiundani zaidi hii inamaanisha nini, si ndio? Kwa hiyo kumeditate mwisho wa siku au kuyatafakari au kuwawaza haya maneno ya Mungu kwa kina yanakusaidia kupata kuliweka, kulitunza lile neno ndani yako. Kumeditate kunakusaidia kutunza, kwa sababu kusikia utasikia, kusoma utasoma, lakini kadri unavyozidi kuliwaza kwa kina, unavyolitafakari, ndivyo linavyozidi kujichora ndani ya moyo wako, ndivyo linavyozidi kukaa, ndivyo linavyozidi kujijenga ndani ya moyo wako. Lakini njia ya nne ya kukusaidia wewe mpenzi mtazamaji kulijua, kulielewa na kuenenda sawasawa na neno la Mungu ni njia ya kukiri. Kukiri tunasema kuconfess au kudeclare au kwa Kiswahili kutangaza. Kwa hiyo tumeona hapa kwenye Warumi 10:17 kwenye kusikia kwamba imani huja kwa kusikia, lakini kusikia huja kwa neno la Kristo, na tumeona sifa la neno, ili sifa la neno la Kristo likoje. Tukaambiwa kwamba neno lina uhai, neno linajua linachunguza, linajua makusudi ya moyo, linajua kila kitu. Tumeona sifa huko la neno la Mungu kwamba neno la Mungu linatumwa ili lituongoze na vitu vingine tulivyoviongelea hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo kama neno la Mungu linatutengenezea imani, tunapoambiwa tulikiri, ina maana unalitangaza kwamba Mungu amesema nitakuponya, mimi ni mponyaji. Kukiri ni kwamba unatangaza Mungu ameniponya, Mungu huwaga anaponya. Unajua maana ya kutangaza? Kutangaza ni kwamba hata kama kuna ibilisi anakunyemelea, ukimtangazia, kwa sababu na yeye anajua neno la Mungu ni kweli na anajua kabisa, kumbe huyu anajua, kumbe Mungu huwaga anaponya, Kumbe ni tayari ana imani Mungu, kwa sababu hawezi kufanya kazi na wewe kama humwamini. Ni vile kama yani nakwambia sasa hivi kesho nitakuja au nitakusaidia. Kwa mfano umeniambia labda naomba unisaidie kitu fulani, nimekwambia nitakusaidia. Baada ya dakika mbili tena unaniambia naomba nikusaidie, unisaidie kitu fulani, nimekwambia nitakusaidia. Yaani unaendelea kuuliza, unaendelea kuuliza kitu hicho, unaendelea kuomba kitu hicho hicho wakati tayari umeshasikia kabisa nimekwambia nitakusaidia. Ndio neno la Mungu. Mungu anasema kwamba yeye ni mponyaji. Haya, umeshamwomba Mungu naomba uniponye, na anakupa mistari, anakuambia kwamba nitakuponya, nitakurejeshia labda afya, nitakufanyaje. Umesikia? Sasa unachotakiwa kufanya ni kukiri kwamba Mungu ameniponya, Mungu ameniponya. Yaani kutangaza, mtangazie ibilisi Mungu ameniponya. Kwa sababu Ukikosa imani katika ile neno kwamba Mungu amekuponya, unaenda tena kumwomba Mungu, Mungu naomba niponye, wakati tayari neno lake amesha kujibu kwamba sawa, nitakuponya. Kwa hiyo ukiri ni silaha kubwa sana ya kumshinda shetani, kwa sababu unapokiri unamtangazia shetani kwamba tayari Mungu ameshasema, kwa sababu Mungu neno lake ni uzima na kweli, kwa sababu tumeona kabisa Mungu huwa analituma neno lake kwa wakati wake. Unaweza ukawa una mawazo, Mungu anakwambia usijali, usihofu, nitwike mimi mizigo yako. Haya, baadaye tena unaanza kuwaza tena kitu kile kile, unaogopa kitu kile kile, wakati Mungu ameshakwambia nitwike mimi mizigo yako. Kwa hiyo hapo ina maana shetani tukiwa tunaukiri, kwa sababu Mungu ameshakwambia nitwike mimi mizigo yako, na sasa anza kukiri, Mungu amesema nimtwike mizigo yangu, nimtwike mizigo yangu, nimtwike mizigo yangu. Kwa hiyo hapo shetani hakukamati kirahisi, kwa sababu tayari kadri unavyoendelea kukiri unatengeneza imani, na ile imani ndio inafanya kazi. Mungu anaona kabisa huyu ananiamini na anajua, anaamini nilichosema kwamba ni cha ukweli, kwa sababu Mungu waga hadanganyi. Haya, kwa hiyo kukiri kunasaidia sana uendelee kumwamini Mungu. Ukiri unakusaidia kuendelea kumwamini Mungu. Na tukisoma kwenye Wafilipi 2:1, kitabu cha Wafilipi wa pili 1, tunaona inasema, Wafilipi wa pili 11 inasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo kila ulimi unatakiwa ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo kweli ni Bwana na Yesu Kristo ndio ile neno lake. Kwa hiyo kila ulimi unatakiwa ulikiri neno lake, kwa sababu Yesu ndio neno mwenyewe. Kila ulimi unatakiwa ukiri kwamba Yesu Kristo au neno ni Bwana kwa utukufu wa nini? Wa Mungu Baba. Na kama tulivyosema, ukiri, unapozidi kukiri unakusaidia kuondoa hofu. Kwa mfano ulikuwa una wasiwasi labda kitu fulani, labda nimemwomba Mungu, unakisubiria majibu, alafu Mungu akakutumia neno lake. Ukianza kulikiri, ile hofu kwamba kile kitu hakitakuwa sawa inaanza inaondoka, kwa sababu unakazana kukiri. Na kwenye neno la Marko, kwenye Marko 11:23 inasema hivi, amin nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Si ndio? Kwa hiyo nawaambia, anasema ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Kwa nini Yesu anasema hivi, hayo ayasemayo? Mstari mzima tuusome tena. Amini nawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yasemayo yametukiwa, yatakuwa ya kwake. Kwa hiyo ukiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, usione shaka, alafu usione shaka, ila ukaamini yale unayoyasema yametukia, hicho kitu kitatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu cha kukiri hapa. Anasema ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia. Kwa hiyo kwenye kusema ndo kukiri kwenyewe, ukiwa unakitangaza, kwa sababu kadri unavyozidi kusema, nimeona kwenye neno la Mungu, Mungu amesema nisiogope. Nimeona kwenye neno la Mungu Bwana anasema ni Mungu wangu. Kumbe Mungu ni Mungu wangu mimi. Kumbe mimi ni nani, nikisomaga Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kumbe na mimi Mungu ni Mungu wangu. Unaendelea kukiri, wewe Mungu, kumbe umeniambia wewe ni Mungu wangu. Kumbe wewe Mungu umeniambia nisiogope. Kumbe nisipoogopa, kumbe siwezi kudhuriwa kwa sababu umesema nisiogope. Kadri unavyokiri unatengeneza imani ambayo hiyo imani ndio itahamisha hiyo milima. Sio wewe unayefanya, ni Mungu anayefanya, lakini kadri unavyokiri unajijengea imani, kwa sababu unakiri kutokana na neno la nani? Na ya Yesu, na Yesu ndio mfanyaji mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo unakuwa umefungua, umempa Mungu uhalali wa kufanya kile kitu kwa ajili yako, kwa sababu anaiona ile imani ndani yako. Kwa hiyo kukiri, hakikisha ili kweli kama una imani, wewe unamwamini Mungu kwamba Mungu naamini uponyaji, kazana kwenye kukiri, tafuta mistari, imeditate kwanza. Utasikia mistari ambayo Mungu anasema nayo kuhusu uponyaji, utaisoma, isome na kuichunguza inamaanisha nini.
Anza kuitafakari ile mistari, waza kwa kina, iwaze kwa kina, iwaze kwa kina, iwaze, mombe Mungu nifungulie, nani na nani tena ulishamfanyia hivi, alafu anza kukiri, Mungu naamini, naamini, naamini. Usiangalie circumstances zingine. Ukiangalia circumstances zingine ina maana ndio unaona shaka. Unaangalia lakini madaktari walisema hivi, lakini fulani alisema hivi, hapo unakuwa umeona shaka. Lakini ili usione shaka, angalia tu lile neno limesema, Mungu naamini umesema napona. Naamini Mungu, naamini, naamini. Tangaza, endelea kulitangaza, kulitangaza, kwa sababu ndio unakiri hapo. Endelea kulitangaza, usione shaka kabisa. Usiangalie hizo circumstances, endelea kulitangaza. Ukiangalia circumstances ndio unaona shaka. Ukiangalia yeye ndio kweli Mungu kaniahidi, lakini namuona fulani sijui amefanya hivi na hivi, hapo tayari umeona shaka. Usiwaangalie hao wanaokutia mashaka, usiangalie wanaokutia mashaka. Kiri, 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 angalia neno la Mungu. Ah, Mungu amesema hivi, likiri, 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 likiri. Kwa sababu unavolikiri unajenga imani yako, na imani ndio inayofanya kazi. Mungu anafanya kazi na imani. Haya, tuame hapo, tumeongea sana hapo. Na njia ya tano, mpenzi mtazamaji, ambayo itakusaidia wewe kulielewa, kulijua na kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Na hii sasa ni ya muhimu sana, pamoja na hivi vyote tulivyoviongea, na ni njia ya kulitenda neno la Mungu. Sasa tumesema tunasikia, tumesema tunasoma na kulichunguza, tumesema tunalitafakari au kulimeditate au kuliwaza kwa kina, tumesema tunalikiri, yani kulitangaza lile ambalo tumelimeditate. Yani tukishatoka kumeditate, kuliwaza kwa kina, kulitafakari, tunalikiri, tunalikiri, tunalikiri aggressively. Hatuoni mashaka kwa kuangalia huku nje kuna nini kinaendelea kwenye hiyo situation. Sasa kitu cha tano ni kutenda. Kutenda maana yake ndo kupractice hivi vitu ambavyo labda Mungu amesema na sisi, sasa ndo tunaviweka kwenye action, si ndio? Kama Mungu amesema ukiri, sasa kukiri ndio ni njia ya kufanya ujue na kuenenda katika neno la Mungu. Lakini ukianza kulitenda sasa ndo ukiingia kwenye practice ya kulikiri lenyewe, ina maana ndo unafanya action sasa. Kwa hiyo mistari ambayo inahusiana na kutenda neno la Mungu, kwanza kuna mstari mmoja wa Yakobo 1:22 inasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo msisikilize tu neno la Mungu. Yakobo 1:22. Msilisikilize tu neno la Mungu, yani sio tu umelisikia unaliacha hapo hapo, au sio tu umesoma unaliacha hapo hapo, au ulitafakari, haulikiri ulilolisoma, au chunguzi kujua ili neno lina, yani kwangu mimi nilivyolisoma linamaanisha nini, au linatakiwa linifundishe nini, na baada ya hapo natakiwa nitendeje sasa. Kwa sababu ili umzalie Mungu matunda, ili utembee, ili ulijue, ulielewe na kuenenda katika neno la Mungu, inabidi uwe unalisikia neno, unalisoma, unalichunguza, unalikiri na kutafakari, si ndio? Alafu unalitenda, uwe mtendaji wa neno, kwa sababu unapolitenda ndo hapo unakuwa umepanda mbegu. Tunategemea sasa iwe na nini? Na matunda, na sio matunda ya kupita tu, ni matunda ya kao yanayodumu, si ndio? Na pia hiyo ni Yakobo 1:22. Pia tukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8, mlango wa 8 mstari wa kwanza inasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Huu mstari ni mzuri sana. Ni kwamba haya maagizo, haya maelekezo, maneno yote ambayo tumeambiwa kwamba kwenye Timotheo kila neno la Mungu linafaa kwa mafundisho. Kila neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, linafaa kwa mafundisho, marekebisho na nini. Kwa hiyo sasa Kumbukumbu la Torati 8:1 inatuambia kwamba hayo maneno ya Mungu mnayoyasikia mnatakiwa myashike, mnatakiwa myatende ili muishi na kuongezeka. Kwa hiyo neno la Mungu ukilisikia, lishike, litende. Ukilishika, ukilitenda, utaishi, kwa sababu litakuepusha na mitego ya shetani, litakuepusha na changamoto za dunia. Utalishika, Utalitenda, na utapolishika na kulitenda utaongezeka na kuishi. Lakini sio hivyo tu, anasema utapolishika na kulitenda, yani unapokuwa mtii kwenye kulishika na kulitenda neno la Mungu, utaingia kwenye ile nchi ambayo Bwana aliwapia baba zenu nanyi mtamiliki. Sio lazima iwe Kanaani kama wale kwa wana Israeli, lakini naamini Mungu kuna ahadi nyingi sana ameshakwambia kuhusu maisha yako, ambazo zingine tayari labda Mungu alishazifulfill, lakini bado zingine unajua kabisa Mungu amesema na wewe kitu fulani, unajua kabisa Mungu amekuahidi kitu fulani, lakini hakijatimia. Jichunguze, jichunguze, kwa sababu inawezekana kuna maelekezo, kuna uongozi Mungu amekupa ufanye, inawezekana bado hujafanya, si ndio? Inawezekana bado hujalitenda lile neno, labda Mungu alikuagiza kampe mama fulani msaada. Unasema jamani, mimi hata sina, mimi mwenyewe hiki hakinitoshi. Kumbe kwenda kwako wewe kumpa yule mama ndo unafungua milango yako, umetia hapo, kwa maana yake umelitenda lile neno. Kwa hiyo Mungu ndo anaona ameshaenda kutenda lile nilichomtuma, umetenda lile neno alilokutuma, basi ahadi yako ile Mungu. Kumbe Mungu alikuwa anajua ukimbariki yule mama, kile ulichokuwa unaomba, sijui ulikuwa unaomba sijui kazi, sijui ulikuwa unaomba nini, ukishamgusa tu yule mama maisha yake, ndo umejifungulia mlango wa kupata hiyo kazi, ndo umepata sasa hiyo baraka ambayo Mungu, hiyo ahadi ambayo Mungu alikuwa amekusudia uipate. Kwa hiyo chunguza, chunguza vyote ambavyo Mungu anakuwa anasema na wewe. Usipuuzie hata neno moja lolote ambalo Mungu anakuwa anasema na wewe, kafanye kitu fulani, usikipuuzie. Kwa sababu unapolitenda lile neno, unapolitii na kulitenda lile neno, utaishi, umeambiwa utaishi, utaongezeka, lakini utaingia kwenye ile nchi ya ahadi ambayo Bwana amekuahidi. Kwa hiyo nchi ya ahadi sio lazima iwe nchi, lakini utapokea zile ahadi ambazo Mungu amekuahidi kwa sababu umetii. Ahadi ili uipokee, hakikisha umetii maelekezo yote ambayo Mungu amekupa. Inawezekana ufanye labda hamna binadamu asifanye dhambi, lakini umeshajua mimi sisemagi watu sifanyaje nini, lakini kumbe ni maelekezo madogo tu umepewa, lakini hujafanya bado, hujatii. Ndio hayo yanakuzuia kutokuingia kwenye nchi yako ile ya ahadi au kupokea hizo ahadi ambazo Mungu amekuahidi utazipokea. Kwa hiyo kitu cha mwisho pia kuhusiana na kutii, kutenda, yani kutenda. Nikisema kutenda ndo kutii, kwa sababu kutii ndo yani ina maana umeweka in action. Ni neno la Yoshua 24:15 ambayo inasema, haya, very nice. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambayo mnakaa katikati ya nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo tunaona Yoshua alikuwa ni kiongozi mkubwa, mwenye nguvu, kiongozi mkubwa, si ndio? Lakini unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa amebariki maisha ya Yoshua. He was, yani alikuwa hodari kwa sababu alikuwa anatii neno la Mungu, anaambiwa kuwa hodari na anaenda mbele za Mungu, anamlilia Mungu ili Mungu, naomba huo uhodari, si ndio? Unaweza ukakuta labda Mungu anamwagiza nenda kafanye hiki, alikuwa mtii na Mungu akawa anamuinua. Lakini hapa anawaambia hao watu wa Israeli, nyie kama mmeamua kutumikia miungu mingine ambayo sio Mungu, ambayo Mungu akisema labda usiibe, wewe unaiba, ina maana unatumikia mungu mwingine, unamtumikia Ibilisi. Nyie kama mmeamua kuitumikia hiyo, sawa, nyie wenyewe mtachagua, lakini mimi na nyumba yangu tutachagua kumtumikia nani? Mungu. Na kwa kumtumikia kwao Mungu, tuliona jinsi matunda ambayo Mungu aliwapa na aliwasaidia. Sawa. Sasa mpenzi mtazamaji, hizo ndo njia tano ambazo zinaweza kukusaidia wewe kulijua, kulielewa na kutenda kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Kitu cha mwisho mpenzi mtazamaji ambacho natamani kushare na wewe ni kwamba hizi baraka zote ambazo zipo kwenye neno la Mungu, tukishafuata hizi njia zote tano, tunaambiwa kwamba kuna baraka katika neno la Mungu. Lakini amini nikwambie kwamba baraka hizi zipo, lakini ni mpaka wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unapokuwa umemkiri Yesu Kristo, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unampa Mungu uhalali wa kuachilia hizi baraka, kwa sababu Yesu alisema yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo asiyekuwa anaamini hawezi kuwa na uzima wa milele na obviously atapotea. Kwa hiyo wewe ili kupokea ahadi zote ambazo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, inabidi umwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umpokee, si ndio? Kwa kumpokea na kumkiri unakuwa umepata uhalali wa kupokea baraka zote ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya watoto wake wote ambao wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu ana upendo mkubwa sana, pamoja na kwamba sisi wote ni wenye dhambi, tulimkosea Mungu lakini tunajua kwamba Mungu alishaweka mpango wa kumuokoa mwanadamu. Wengi tunajua Adam na Hawa walimkosea Mungu bustanini na wakatupa, lakini Mungu tayari alishaweka mpango wa kumuokoa mwanadamu na hiyo dhambi ili asipotee. Kwa hiyo na mpango wenyewe huo ulikuwa kutumwa kwake Yesu Kristo. Ndipo Yesu Kristo alipokuja akatoa uhai wake kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufuta hati za mashtaka yetu ili turithi uzima wa milele. Basi tunajua kwamba neno linasema Yesu ndio njia ya pekee ya kweli na mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia yake. Kwa hiyo kwa wakati huu, kwa yeyote ambaye anapenda kumpokea leo Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kumpa maisha yake, au ambaye alirudi nyuma, sali sala hii pamoja na mimi kwa imani kabisa, kwa kumaanisha kabisa, ukiamini kwamba baada ya kuomba haya maombi kwa kumaanisha, umempa Yesu Kristo nafasi ya kuanza upya mahusiano yako na yeye kwenye maisha yako, ili uweze kupokea ahadi na baraka zote za Yesu kwenye maisha yako, na ili akusaidie, akuongoze namna ya kuenenda sawa sana mapenzi yake. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu kwa ajili ya kila namna ambayo nilifanya kwa kujua au kutokujua, nikakukosea na kupungukiwa na utukufu wako. Ninatubu kwa ajili ya dhambi zote unazozijua, zitaje, mtajie tu Mungu anazijua kwa uaminifu kabisa. Mwambie Yesu, naomba unisamehe. Yesu, naomba ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu, naomba uandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ninakiri leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Bwana Yesu, naamini sasa yamekuwa mapya. Naomba unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya, nienende katika mwenendo mpya unaokupendeza wewe, ili niurithi uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Kwa hiyo kama umesali sala hii, amini kabisa Bwana Yesu amekusamehe kabisa, kwa sababu anasema yeye sio mwepesi wa hasira na ni mwingi wa rehema, na amefuta majina yako katika kitabu cha hukumu na amekupa nafasi nyingine tena ya kuanza tena kutengeneza mahusiano yako na yeye, na usiache kusikiliza neno lake kila namna unavyoweza, usiache kusoma neno lake na kulichunguza, usiache kulitafakari neno lake na kuliwaza kwa kina, usiache kulikiri neno lake, na zaidi usiache kulitii na kulitenda neno lake, ili uone maisha yako yanavyobarikiwa na kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji, kwa leo ni hayo tu. Usisahau kulike, usisahau kushare na zaidi usisahau kusubscribe ili haya mafundisho yawafikie watu wengine pia waweze kumpokea Bwana Yesu, waweze kulijua neno la Mungu, wahamasishwe kulijua neno la Mungu, lakini pia waboreshe mahusiano yao na Yesu ili ulimwengu mzima tuokolewe na injili ya Mungu isonge mbele. Haya, till next time, karibuni.